Napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wilaya ya Ilala. Napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi wa benki pamoja na taasisi nyingine ambao mpo, mjumbe wa kamati ya siasa, lakini zingatie itifaki, afisa tawala, wakati tarafa mliopo, waandishi wa habari, itifaki nzima ikiwa imezingatiwa. Ndugu viongozi na ndugu wajasiriamali, leo hii sio siku ya kuzungumza sana, ukizingatia jukumu letu ni kongamano la wajasiriamali wa wilaya ya Ilala katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Hivyo niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema ambayo ametujalia. Ilikuwa ni timu ya mkurugenzi, timu ya Amo Foundation kwa pamoja, yalikuwa ni mawazo. Mwenyezi Mungu aliapa baraka na leo hii tunamshukuru sote kwa pamoja. Mawazo yale yametimia. Naomba tuwapigie makofi sana. Hivyo kipekee ni kushukuru kaka yangu Elihuruma Mabelya mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam kwa kutekeleza maagizo ya serikali ya kuhakikisha fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwetu zisianze kutumika mpaka elimu itolewe. Nikupongeze wewe na timu yako, mmeweza kuzunguka kwenye kata zetu zote 36 kwa kuwashirikisha watu wetu, wajasiriamali wetu kutoka kwenye mitaa yote 159. Na tulivyokubaliana leo kuwe na maonyesho, mafunzo ya pamoja kwa wale ambao hawajapata nafasi katika maeneo mengine pia, lakini na kupata uzoefu mkubwa. Nikupongeze sana mkurugenzi wetu kwa hiyo dhamira, lakini nikupongeze mkurugenzi mtendaji wa Amo Foundation na timu yako kuona ni muhimu kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tunasema asante sana. Tumekuona ukizunguka nchi nzima kuhamasisha vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Tunakushukuru, umebeba ajenda nyingi, lakini moja ya ajenda ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tunakushukuru na kukupongeza sana mkurugenzi wa Amo Foundation. Na hata tulipokuwa tunawasiliana tukasema Ilala kwako wewe ni nyumbani, utakapokuwa na wazo tuko tayari kuendelea kushirikiana na Amo Foundation. Tunakushukuru sana. Lakini kipekee naomba niwashukuruni wajasiriamali wote mliokuja hapa. Nimshukuru mwenyekiti wa UWT, umekuja na mama zetu wamekuja, tunakushukuru sana. Lakini nimshukuru mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wilaya, nimeona majukwaa wengi viongozi mpo, tunawashukuruni sana. Mmeacha majukumu yenu, mmesikiliza wito wa mkurugenzi na Amo Foundation kwenye hizi siku mbili za mafunzo. Lakini washukuru wote ambao mmealikwa. Nimshukuru kaka yangu, mzee wangu na rafiki yangu Malecha, kiongozi wetu wa mkoa, nakushukuru sana na timu yako mmefika. Lakini umekuwa ukisimamia kidete kuhakikisha kundi hili linapata mikopo. Tunakushukuru sana mwenyekiti wetu, asante, tumpigie makofi sana mzee wangu Malecha. Lakini nishukuru mama zangu na ndugu zangu wa Machinga Complex ambao naona mmefika hapa, asanteni sana, na kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza, mnafanya kazi kubwa sana. Niwashukuruni wote ambao mmeweza kuja bendi, ndugu zetu wa Peramiho kwa namna ya kipekee mlivyotufanyia. Lakini niwashukuru wadhamini. Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya waandaaji, nipende kuwashukuru wadhamini wote walioweza kujitoa, ndugu zetu Wa bima, watu wa Sanlam, tunashukuruni sana kwa kazi kubwa ambayo mmejitoa kwa ajili yetu, tunashukuru sana. Naomba nipelekee shukrani kwa kaka yangu mtendaji mkuu wa Sanlam, mwambie tunamshukuru, asituchoke wana Ilala, aendelee kuwa pamoja na sisi na sisi tutaendelea kuwa pamoja nanyi. Nimshukuru mameneja wa TRA wa mkoa wa Kariakoo pamoja na Ilala, lakini nishukuru kaka zetu na mtendaji mkuu wa benki ya DCB kwa kujitoa kuwa pamoja na sisi. Niwashukuru ndugu zetu wa Azania Group, Azania Bank na wengine wote ambao wamejitoa kwa ajili yetu, lakini PSSF ambao wametupatia majiko kupitia Amo Foundation, tunawashukuru sana kwa kipekee kwa namna walivyotushika mkono. Jambo hili ni la wote, tunapokwenda kutoa elimu ni kwa wote. Ndugu zangu, ndugu viongozi, kama nilivyosema hapo awali, leo hii ni siku ya kongamano, mafunzo kwa wajasiriamali, na mimi naomba nitumie darasa hili kama uzinduzi wa kongamano hili, lakini kama sehemu ya mchokozi wa mada mbalimbali ambazo zitakwenda kutolewa katika siku hizi za mafunzo. Nalo kwenda kuongea lisionekane kama hotuba, ionekane kama sehemu ya mafunzo, kama sehemu ya maisha ambayo na sisi tumeishi. Lakini napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu, hawa viongozi waliokuwepo mbele huku wote na ninyi wote, wazazi wetu, maisha yetu yametokana na ujasiriamali. Hakuna kati yetu huku aliyezaliwa akakuta mzazi wake kila kitu amemwekea akafika hapa alipo. Sote tumeanza kupanda ngazi. Nikupongeze sana mkurugenzi kwa jambo hili ambalo umelifanya. Hivyo naomba mniunge mkono tumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu sisi wa Ilala kwa kushirikiana na taasisi nyingine tutoe mikopo ya zaidi ya bilioni 14. Ni halmashauri pekee Tanzania inayokwenda kutoa mikopo mikubwa kuliko maeneo mengine yoyote katika halmashauri zote hapa Tanzania. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ametambua halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni halmashauri pekee ambayo ina watu wengi kuliko halmashauri yoyote Tanzania. Idadi yetu kwa mchana ni zaidi ya milioni 3, usiku tuko milioni 1.600,000. Hivyo kazi tunayofanya Ilala ni kubwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wilaya yetu ya Ilala inatoa mikopo kwa wanaofanya biashara katika eneo la Ilala, haitoi mikopo peke yake kwa wanaolala. Jitizame wewe mjasiriamali ulio mbele yangu, wengi mnatoka nje ya wilaya ya Ilala, lakini mnapokwenda mbele ya mkurugenzi kuomba mikopo, mkurugenzi anawauliza mnafanya biashara wapi? Nilimuuliza kakaangu Malecha, unakopa katika halmashauri yetu, wewe unalala wapi? Akasema mimi mdogo wangu mimi na wake wawili. Sasa sijui ni kweli, nitamuuliza tena baadaye hiki alichoniambia ni kweli. Lakini hao wake wawili wote wako nje ya wapi? Ya Ilala. Lakini anapatia mikopo wapi? Hapa. Ukienda soko letu la Kisutu ili hapa, wako mama zangu ambao tunafanya biashara hapa, mama lishe, tunapata mikopo, lakini pia sio lazima tunatoka wapi? Tunatoka Ilala. Ilala tunaangalia wapi unapofanyia nini, unapofanyia biashara yako. Nikushukuru sana mkurugenzi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu. Leo hii tunakwenda kutoa elimu. Kwa nini elimu? Tunaamini tumepewa fedha nyingi sana za mikopo. Huwezi ukampa mtu fedha bila kumfundisha namna anavyokwenda kutumia mikopo yake. Ni imani yetu mafunzo ambayo tutakayokwenda kupata leo na kesho yatatusaidia watu wetu na wafanyabiashara na wajasiriamali kukua, kustawi kiuchumi. Ni imani baada ya mafunzo na baada ya mikopo mtabadilika, ili wale wanaokwenda kukopa waweze kurejesha fedha zao. Lakini jambo la pili ni kuweza kujua sheria na taratibu za mikopo. Amesema mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam, mikopo sisi tuliokuwa tunatoa zamani Ni tofauti na sasa tunakwenda kutoa, tunashirikiana na taasisi za kibenki kwenda kutoa fedha. Wengi wanauliza, wanataka kujua namna gani wanapata mikopo. Ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi, walikuja mama zangu ambao ni watumishi kutoka maeneo mbalimbali, walikuja ofisini, ni wasomi, wengine ni wanasheria, hawajui namna gani wanaweza kupata mikopo ya halmashauri. Huo ni ukweli ulio wazi. Wengine wameishia wakilalamika kwamba hatujui na mikopo hatupati, ni kwa sababu hawapati nafasi ya kwenda kujifunza namna gani unaweza kukopa mikopo ya halmashauri. Hivyo leo hii ni siku muhimu ambazo watu wanaweza wakajua sheria, taratibu za kupata mikopo hii ya halmashauri, lakini kujua namna gani wanaweza wakaanza kurejesha na marejesho yao ya fedha hizo ambazo wanaweza kupata. Jambo la tatu, wanakwenda kufundishwa namna ya usimamizi wa miradi. Uzoefu unanionyesha wengi wanaokwenda kuanzisha miradi, wakati mwingine miradi inashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana elimu ya miradi wanaoifanya. Wako watu wanakopa, unakuta mtu anakopa milioni 300, anakopa milioni 400, lakini kwenye mkopo wake ameweka kununua nyumba au kununua gari. Huyo ukimwangalia unajua kabisa hawezi kufanya marejesho, kwa sababu gari analotaka ni la kibiashara. Gari analotaka au nyumba anayotaka ni kwa ajili ya kwenda kufanyia yeye hiyo biashara. Ukimuuliza fedha za kurudisha hii mkopo utapata wapi, utakuta sehemu ya fedha inayobaki ndio inayoenda kumletea faida. Leo hii mtakwenda kufundishwa faida na ujuzi wa kufanya biashara, na hususan katika wako dada zangu, wako kaka zangu, wako kwenye masaluni, wanafanya shughuli mbalimbali, nao wanataka kujua namna gani wanapata mikopo. Nikupongeze sana mkurugenzi. Haya makundi ni muhimu sana kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni makundi ambayo yanabeba watu wengi sana, na sisi tumeapia kuhakikisha tunakwenda kuwatumikia wana Ilala. Haya ni makundi ambayo yana watu wengi sana katika wilaya yetu ya Ilala. Na nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwenye mikopo hii ameweka makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni wale wanaoweza kuchukua mkopo kati ya 500,000 mpaka milioni 10. Kundi hili linabeba watu wengi sana, ndio ambalo mama zetu mkurugenzi na dada zetu walipojaa. Na ni imani yangu kwenye fedha hizi kundi hili kubwa tutaenda kuwapa mkopo. Lakini nikushukuru mkurugenzi na timu yako na Amo Foundation kwa kuamua kubeba ajenda ya Mheshimiwa Rais katika semina hii, katika mafunzo haya na katika mkopo huu, matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nikupongeze na kukushukuru sana. Wengi tunatoa majiko madogo kwa kina mama, lakini mamalishe wanataka majiko ya kupikia ambayo ni ya kiwango chao. Nikupongeze mkurugenzi kwa sababu kwenye mpango huu wa mkopo wa jiji la Dar es Salaam umewazingatia kina mama hawa. Tumpigie makofi mkurugenzi na timu nzima. Nipelekee shukrani zangu kwa waheshimiwa wabunge wetu, Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Jerry na dada yetu dada Bona, kwa kuunga mkono jitihada za kwenda kuwasaidia kundi hili la walio chini. Tunawashukuru. Nampongeza sana mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na waheshimiwa madiwani nao kwa kuunga mkono kuhakikisha kundi hili tunakwenda kuliwezesha. Mkopo huu unakwenda kuwasaidia. Nilienda hapa Kisutu, ndugu zangu, nikakutana na dada zangu na mama zangu pale, nikawauliza changamoto wanayoipata ni nini, wakasema ni jiko. Tukapeleka jiko na mkurugenzi wa jiji na timu yako. Naomba nimshukuru mkuu wa idara. Yule katibu tuliompatia jiko lile anasema kwa wiki anaweza kusevu shilingi 15,000 kutoka kutumia mkaa kuja kutumia gesi kwa wiki. Sasa angalia, kwa mwezi anasevu zaidi ya shilingi 45,000. Mkurugenzi akienda kumkopesha mama huyu kwenye lile kundi la kwanza kutoka 500,000 mpaka milioni 10, wakiwa watano tu atapata milioni 2. Huyu mama atakuwa na uwezo wa kununua jiko lake la gesi kwa shilingi 700,000, akabaki na milioni 1,300,000, akaendelea kwa biashara yake na mtaji wake.
Lakini ile 700,000 anaweza akairudisha katika kipindi cha mwaka mmoja ile fedha. Hawa wakina mama ukiwakopesha milioni 5, bilioni 5 au bilioni 3, maana yake una uhakika ukatoa bilioni 3 au bilioni 2, unaweza ukajikuta mkurugenzi wameshakurejeshea bilioni 5. Maana yake mwakani unapokwenda kutoa mkopo tena mingine una marejesho ya bilioni 5 kutoka kwenye bilioni 14. Unaweza ukawasaidia. Hata ukienda kwenye grupu la vijana wetu wa bodaboda hapa mjini tuna zaidi ya bodaboda 100,000 wako hapa wanafanya biashara zao. Ukienda kuwakopesha, ndugu mkurugenzi, ukichukua tu bilioni 3 ukasema hizi bilioni 3 tunapeleka kwa vijana wa bodaboda, utakuwa umenunua pikipiki au bodaboda zaidi ya 1,000. Vijana hawa katika mwaka mmoja bilioni 3 yako watakuwa wamekurudishia, na utakuwa umewasaidia vijana zaidi ya 1,000 kwa mwaka huu. Hivyo nakushukuru na kupongeza kwa elimu ambayo umeitoa, na elimu hii umeitoa ya wazi, yaani hujawaita watu kwenye ukumbi, umewaweka wazi, lakini pia vyombo vya habari vimetangaza juu ya elimu hii. Nikupongeze sana mkurugenzi na timu nyingine kubwa. Niombe, kuna vijana wengi ambao wako saluni. Mama zetu wanapendeza, dada zetu wanapendeza, kila mmoja kaenda saluni. Tuwatizame lile kundi la dada, kaka ambao wako masaluni. Wakati mwingine wanataka mtaji wa kuanzisha zile saluni. Sisi wajanja wakati tunawapa saluni, ukiwapa maeneo unamwambia kila mmoja hakikisha anakupa shilingi 20,000 au 10,000 kwa siku. Tukienda kuwasaidia hawa tukawapa mtaji, tutakuwa tumewasaidia pakubwa sana. Nikuombe mkurugenzi na timu yetu na wote wanaohusika, twendeni tukaangalie hili kundi jingine ambalo wamekuwa msaada mkubwa kwa serikali yetu. Ndugu viongozi na ndugu wajumbe, ndugu wajasiriamali, niwaombeni tutumie siku hizi mbili vizuri. Tutumie siku hizi kupata elimu. Tumekubaliana mimi na mkurugenzi, katika hizi siku mbili tutakuwepo hapa. Mkurugenzi wa AMO amesema naye atakuwepo hapa. Mwenyekiti wa UWT naye amesema atakuwepo hapa. Mwenyekiti wa jukwaa na timu ya jukwaa tutakuwepo hapa. Wataalamu wetu watakuwepo hapa. Sanlam watakuwepo hapa. DCB watakuwepo hapa. Taasisi zote tutakuwepo hapa. Tuhakikishe kwamba tunatoa elimu, elimu, elimu. Elimu ndio itakayotukomboa, na kesho ndipo tutahitimisha elimu hii ya hapa Jangwani, lakini elimu hii itaendelea kutolewa hapa Mnazi Mmoja, tutahitimisha kesho, lakini maeneo mengine elimu yetu itaendelea kutolewa. Fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 14, tunahakikisha kwamba ziende kuwafikia wanyonge, ziende kuwasaidia kama dhamira ya Mheshimiwa Rais alivyoiweka ya kuhakikisha mikopo hii inakwenda kuwasaidia wale ambao wameshindwa kupata fursa za kibenki waweze kupata fursa kupitia serikali yao. Naomba tumpigie makofi mengi sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameitambua, na hata mapungufu aliyoyaona tuliokuwa tunafanya zamani tumeenda kuyasahihisha. Sasa tumekuja na mfumo mpya ambaye ni imani yetu itaenda kuwasaidia walio wengi. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Niwahakikishieni kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutakwenda kusimamia maagizo ya Mheshimiwa Rais ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, na tumekubaliana kwenye halmashauri tunakwenda kuanza kusimamia kwa vitendo. Tunataka vitendo vitangulie kuliko maneno. Na pia kwenye masoko yetu tunataka tuyaone mabadiliko ya kina mama kutoka kutumia mkaa kwenda kutumia gesi. Ushahidi unatuonyesha anaweza kusevu shilingi 15,000 kwa wiki anapokwenda kutumia mkaa na anapokwenda kutumia gesi. Lakini pia ule mtungi wa gesi unamsaidia kutumia kwa wiki 3, lakini mkaa anatakiwa kununua kwa shilingi 15,000 kila siku. Yuko dada yangu jana wakati wa maandalizi anapika kwenye mtaa huu hapa, anasema yeye kwa siku anatumia shilingi 8,000 kununua mkaa. Dada yangu Amina Wafam Amo akamuuliza swali, akamuuliza, wewe nyumbani kwako unatumia nini kupikia?
Akamwambia, nyumbani kwangu mimi natumia gesi. Akamuuliza swali la pili, kama nyumbani kwako unatumia gesi kupikia, kwa nini hapa hutumii gesi kupikia? Akasema, dada yangu, shida mtaji wa kununua jiko. Jiko la hapa ni kubwa kuliko jiko la kuhitajika nyumbani. Basi mimi nikamjibu tukiwa na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwamba sasa njoo kwenye mafunzo, majawabu ya upatikanaji wa jiko, mkurugenzi wa jiji amo na wadau wengine tunayo, tunakwenda kujibu upatikanaji wa majiko yatakayoweza kuwafaa mama zetu na babalishe wetu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia, Samia, Nawashukuruni sana, nitamka rasmi kufungua maonyesho haya na kuzungukia mabanda.
Tena. Mitano tena.
Asante sana.